Ukiwa rumandi chakula unapewa hata kuku hawezi shiba.
Kai.
Na hiyo lunch unapewa saa 3. Kwanza Athi River unapewa saa 3. Ulikuwa unapewa saa 3.
Lunch.
Lunch. Supper unapewa saa 7:30. Na hiyo kitu unapewa kadogo sana. Umepewa saa 7:30. Ulale. Saa 7:30 mchana. Ni mpaka kesho tena asubuhi.
Kai.
Na hiyo nyumba ni over congested. Ni kanyumba kandogo na kama watu wengi. Na lazima mkae pale, joto inaku, yani mna sweat zaidi, na wakati mwingine unakuta maji ni shida. Sasa unakuta ile yani unakuta magonjwa sana sana ya ngozi mingi sana. Juu chawa ni mingi, juu wale watu mara mingi wako ndani, wamefungiwa pale ndani na ni wengi. Na kuna characters waogi na ndio wengi.
Kuna watu wamekataa maji.
Wale wengi ni wale waogi, yani Yesu asimamiwe mpaka serikali iitwe ndio aoge, hawezi oga. Hawezi. Na unajua mtu utapangwa ulale na yeye.
Kai.
Yeye aogi anakaa cha tupu. Unajua pale ndawa inakuwa ni utoke uanike kamblangeti yako hapo nje, at least chawa siende. Ni chawa ikisikia joto itajificha kwa nyasi.
Kwa nyasi.
Kwa hivyo blanketi yako inaachwa ikiwa salama kidogo. Yeye yake aniki. Na mnalala na yeye. Kama unakuta ulianika mbure tu. Juu sinaama kuna unajua ile yake ni chafu. Kwa hivyo zinaamanga pale zinakuja hapo.
Zitaama kwake zinakuja kwako.
Sasa unakuta ndio unaliwa saidi. Na yeye analala comfortable hata anangorota sana.
Secret ni chafu.
Yeye alizoea. Sasa unakuta life inakuwa ni ngumu sana.